Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea rehema na amani zimshukie kipenzi cha Allah Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wote alayhi salatu wassalam, na rehema na pia tunaombea masahaba zote wote na familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziweze kuwachukia wote. Na pia tunashukuru kwa Waislamu wote ambao wamekuwa wakishiriki na kusaidiana na sisi katika ujenzi huu wa msikiti. Wallahi tumepiga hatua kubwa sana. Ukiangalia hii sehemu tulisema lazima tungekoroga kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maji silinki, na iko sawa, maana maji pia haiwezi kaa hapa. Hapa kuna shimo ambalo maji yanatokea, alafu yataingia kwa pipe ambayo iko hapa ya sewage. Maji inakwenda kwa sewage moja kwa moja. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kama tulipoleta update ile nyingine, ilikuwa hatujakoroga hapa, already pamekorogwa. Kwa hivyo this is another step, ni step nyingine ambayo tumechukua, na kama nilivyosema, hizi ni stairs na zitawekwa tiles. Hizi stairs imepigwa rafu kwa sababu mafundi wamepanga kuweka tiles. Kama tulivyosema, kuna sehemu za tiles, stairs, choo na sehemu ya kutawadha kama unavyoona. Floor already imefanywa, choo imepigwa plaster kama tulivyosema, isipokuwa choo upande wa ndani itawekwa tiles na sinki pia itawekwa tiles. Ukiangalia msikiti ni kama tunamaliza sasa, tuko jiani. Ukiangalia msikiti pia floor ya hapa imeweza kuwekwa. Na samahani kwa measurement tulizokuwa tumepeana za nini za carpet haziko sawa, kwa sababu kwa msikiti peke yake huu wa juu ndio unachukua carpet mita 57 na chini inachukua carpet mita 63. So samahani sana kwa measurement niliyopeana juzi, lakini matatizo sio mimi, ni fundi. Na carpet per meter inauzwa almost 650 na inaweza hata kwenda karibu 700 carpet nzuri. So utakuta kwamba carpet ya msikiti huu peke yake wa juu inachukua almost 40K, hiyo ni $400 hapa msikiti wa juu ya kina mama. Ukienda chini msikiti huo mwingine unachukua almost 45K. Kwa hivyo carpet ni almost 85K. Samahani kwa measurement za hapo awali. Alafu kama nilivyosema, kama ulivyoona imechukuliwa choo hapo na itahitaji tiles hapo. Ukiangalia hata dirisha imewekwa, lakini hata ukiona dirisha ndio hiyo ni ya kufunga na kufungua. Alafu bado kuna grill chuma kama hii ambayo unaona hapa ambayo itakuja mbele, ziko na zitafiksiwa, yani already ziko ni kufiksiwa tu, zimebaki kufiksiwa. So hali ndio hiyo. Msikiti kama ni hewa tunafungua namna hii hapa, hatuhitaji fan, maana hii si sehemu ya joto, ni kufungua tu dirisha na mambo yanakuwa shwari. Unaona mambo Ulaya? Unaona? Hapa ni mambo Ulaya ukilinganisha, wallahi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ukikumbuka mahala tulianzia kwa kamabati pale, ustadhi anakumbuka tu mahala tukinunua tu desk, sehemu ile.
Hata haina hadhi. Ukitoka nje ni sewage hapo nje, ati ndio nyumba yetu ya msikiti, ndio madarasa. Wallahi Allah ametupatia daraja. Hii ni daraja kubwa sana. Hii ni daraja Allah ametupandisha mara moja kutoka chini. Kwanza ametuinua pap mara moja. Hii ni neema, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Yani mimi leo niko na furaha isiyokuwa na kifani. Yani nikiangalia wallahi Saidi hakuna kitu tumebakisha. Tuko kumaliza msikiti. Rangi ndio inachukua pesa nyingi, maana rangi inachukua almost 100,000, yani roughly ile tunajua kabisa ni 150,000. Ile itakuwa kila kitu paka blading, kila kitu. Rangi inachukua pesa, si mchezo. 150,000, hiyo ni dola ngapi? Dola 1,500, almost dola 1,400 hivi ndio inakuja kwa rangi peke yake. Huu msikiti upigwe rangi ushine, yani mpaka sisi wenyewe tukiingia kusali wenyewe alhamdulillah, unasikia raha, una mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo pia Mwenyezi Mungu amjalie baraka mwenye alitoa hizi dirisha, already sasa azione zimefiksiwa ndani ya msikiti. Alikuwa akisema hizi ni za msikiti, nimenuia ni za msikiti, already zimefiksiwa kwa msikiti. Hadha min fadhli rabbi alha. Maana unajua wengine husema ni fadhila za Mwenyezi Mungu, lakini wanasahau Allah ndani ya hiyo aya anasema ima tushukuru ama tukufuru, lakini sisi waja wake dhaifu hatuna lingine isipokuwa kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio huo msikiti umepigwa floor, tumesema carpet, tutaweka carpet mzuri ya mwisho kwa mwisho, na pia wiring ya stima, fundi wa stima yuko jiani alhamdulillah, anakuja kutoboa toboa kule kuangalia majia ndio tuweke vitu za stima, na pia public system tutaweka kwa sababu ya adhan na nini. Inshallah hizo public system already iko alhamdulillah. Huo ni msikiti wa kina mama, kama tulivyosema, kumekorogwa huku, tumesema kutawekwa tiles kwa choo hapa. Cameraman ni tiles huku kutawekwa tiles, na pia kwa hizi nini hizi makanyagio stairs pia kutakuwa ni tiles ndizo zitawekwa kwa hii barabara. Alhamdulillah, alhamdulillah. Waislamu tusemeni alhamdulillah. Hii ni neema ya Allah. Tulianza bali sasa ndio hao tunamaliza. Pia hapa patawekwa tiles. Hapa kuna store kidogo ndani. Msikiti ndio huu umefanywa. Aha. Alafu kidogo hapa fundi alikosea, hakuwa na mwelekezi kwa mibali wakakoroga, lakini itabomolewa, itabomolewa, hii haifai, na tumeongea ibomolewe. Ndio huo msikiti unabaki rangi pia, dirisha za pande hii zishawekwa, na tunasema kuna zingine za chuma zitawekwa mbele yake. Unaona mambo Ulaya, mambo London, unaona alhamdulillah. Lakini pia kwa sababu hizi ni dirisha za vioo, kuna ingine inakuja mbele yake ambayo ni grill ya chuma, itafungwa kesho Mungu akipenda. Already tushazigharamia. Na hapa pia tumesema panawekwa grill ingine ya chuma itawekwa alhamdulillah. So msikiti ndio huo Waislamu, wallahi tumeng'ang'ana, Waislamu wameng'ang'ana, wanaotuma michango yao. Na hii ni sehemu ya kutawadha pia itawekwa tiles. Hii itawekwa tiles yote, ni sehemu ya kutawadha. Ndio huu msikiti kama unavyouona. Alhamdulillah. Hizi kama ninavyosema ni fadhila za Mwenyezi Mungu, ametujalia Tukaweza kukamilisha haya yote. Kuna wale walikuwa wakiuliza kina mama si wataaguka wakipanda hapa stairs. Already engineer wetu ameweka stairs ndizo hizo already, na insha Allah kile kimebaki ni kuconnect sewage kwa, yani pipe kwa sewage, ambayo gharama yake ya connection kulipia hii sewage ni shilingi 5,000. Waislamu wanaotufuatilia, hii ni chance napatia Muislamu mwingine a connect sewage hapa atoe shilingi 5,000. Hiyo ni $50 only. Ujitolelee useme mimi hiyo ya sewage ni yangu, na Allah ataweza kukubariki. Tuweze kuconnect hii sewage ni 5,000 connection, na pengine na pipe ya hapa, yani kama shilingi 7,000 hivi tuweze kuweka hiyo sewage insha Allah. Kwa hivyo na face ya msikiti ndio hiyo unaiona, na grill ambayo unaiona hapo ndio inawekwa kwa msikiti juu huko. Face ya msikiti unaiona vizuri, alhamdulillah. Na pia tunasubiri fundi wa stima. Kwa hivyo Ustadh Said, pengine unaweza kuja utoe kauli moja na utie dua kwa ajili ya Waislamu wote duniani, na pia tunalaani kitendo cha wenye kuchoma Qur'ani kule pande ya Sweden. Wale ambao wamefanya kitendo kama hicho tunakilaani na tunasema laana ya Mungu itakuwa juu yao na Mwenyezi Mungu ataweza kuwaadhibu, na tunawaombea Mwenyezi Mungu awalinde Waislamu popote walipo duniani. Kwa hivyo kwako Ustadh Said.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza naanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pili namwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sina cha kuongezea ila ni furaha ambayo imejaa katika nafsi zetu na mandugu zetu. Msikiti tayari uko karibu kukamilika, na sina mengi. Yusuf ashazungumzia mengi ya kwamba kuna gharama za rangi, kuna gharama kidogo kidogo zimebakia. Kwa hivyo Muislamu, wewe jitolelee, toa sadaka yako kila siku, na mara mingi hupenda kusema toa katika akaunti hapa duniani, weka katika akaunti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Maana Allah anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hiyo aya wengi wanaijua, tafsiri watu wanaijua. Kwa hivyo sina mengi, wallahi tunawaombea kila la kheri Waislamu wote ambao walichangia, ima kwa pesa zao, ima kwa fikira zao. Wallahi Mwenyezi Mungu awalipe fi dunia wal akhirah. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali, na kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu awaletee karibu. Kama ni wafanyibiashara, Allah atie baraka katika biashara zao. Allahumma ighfirli wa lilladhina sabakuna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka rahufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil shirka wal mushrikin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.